Umezinduliwa.
Mwongozo huo ulioandaliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya Chato unakusudia kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, ikiwa wilaya Chato ni mojawapo ya wilaya inayolima mazao mbalimbali. Naibu Waziri wa Kilimo anazindua kampeni hii iliyoakisi kila mwananchi kushiriki walau kulima hekari 2 kwa mazao ya biashara.
Sikia ile mipango nimeisoma, nataka nikiri, nimetembea Tanzania nzima maeneo mengi kuhamasisha masuala ya kilimo, lakini Chato leo nimewavulia kofia. Hongereni sana. Na Mheshimiwa DC, kama mtausimamia vizuri mpango huu, mimi kwa niaba ya serikali nitakuwa balozi wenu mzuri na nitahakikisha mapinduzi haya yanafikiwa.
Wilaya Chato inaelezwa ni mojawapo iliyoamua kutafsiri mapinduzi ya kilimo kivitendo, ambapo mkuu wa wilaya Chato Mhandisi Deusdedit Katwale anaeleza dhamira kuja na mpango huo pamoja na washirika wake.
Mkulima ambaye utakuwa chini ya AMCOS utapatiwa huduma ya ugani. Afisa kilimo atakuja kwako kupitia AMCOS na kupitia makampuni ambayo tumeingia nayo mkataba kuja kutoa elimu ya kitaalamu kwa ajili ya wewe uweze kulima kwa tija. Lengo na makusudi uweze kuzalisha kwa tija.
Changamoto iliyokuwa ya soko kupitia mikataba hii iliyosainiwa leo, na ndugu zangu Wanabwera, mikataba tuliyosaini hapa ni miwili. Niongee kwa lugha ya kienyeji kabisa.
Viongozi pamoja na wananchi walioshuhudia uzinduzi huo wanaeleza faida ya mapinduzi ya kilimo kwa wilaya hiyo.
Unapopanda mapema unaepuka wale wadudu pamoja na magonjwa.
Wajikite kwenye zao la mhogo ambalo lilikuwa limesahaulika sana kwa sababu ya uzalishaji wake kushuka. Sasa hivi wakulima wanaweza wakazalisha muhogo na wakapata faida kubwa sana.
Sio kulima kwa mazoea. Unapolima kwa mazoea hauwezi kupata mavuno ya kutosha. Hivyo basi naweza kuwashauri kila anayelima ajitahidi kutumia mbegu iliyoboreshwa.
Ulishuhudiwa pia utiaji saini wa mikataba ya kilimo kati ya wakulima kutoka vyama vya ushirika na bodi ya nafaka na mazao ya mchanganyiko sambamba na bodi ya tumbaku ili kurahisisha masoko kwa wakulima wilaya Chato pale wanapovuna mazao yao.